Maji, ni furaha yangu kwamba unazidi kulienzi KBC Channel 1 na taarifa zetu za Dira ya Magwiji. Tuelekee kaunti ya Kisii ambapo taarifa hii ni ya kuvunja moyo sana. Polisi katika kaunti hiyo ya Kisii wanamzuilia mshukiwa mmoja kwa madai ya kuwashambulia na kuwanajisi wasichana wawili katika eneo la Nyaribari Chache. Wasichana hao wenye umri wa miaka 12 na 14 ambao wanasemekana kuwa mayatima wanasemekana kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wakilala katika nyumba yao. Waliokolewa na wanahifadhiwa katika makao ya watoto yaliyoko katika eneo hilo.
Wasichana hao wawili wamekuwa wakiishi katika nyumba ya nyanya yao hasa baada ya wazazi wao kufariki. Katika usiku wa tukio hilo, wanadaiwa kushambuliwa na mmoja wao kudhulumiwa kimapenzi na mshukiwa.
Nilikuwa nimelala asubuhi, sistangu akakuja akaniambia amekosewa. Sasa mimi kuamka kaenda nikapata kweli amekosewa. Mimi ndio nimekuwa nikilea watoto tangu nyanyangu ameaga dunia. Niko na shida mingi mingi, so mpaka hata shule nikaaja juu ya mzazi, hakuna mzazi.
Naibu kamanda wa polisi katika kaunti hiyo ndogo Thomas Parkolwa amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa wasichana hao wawili wanahifadhiwa kwingine huku uchunguzi ukianzishwa.
To solve an issue of a defilement case. The investigations are underway to solve an issue of a defilement case. So we are handling the matter.
Mmoja wa wasichana aliyedhulumiwa anapata matibabu. Maafisa wa afya wamesema kuwa kuongezeka kwa visa hivyo kunasababishwa na kuwepo kwa njia mbadala za kutatua mizozo hiyo ambao mara nyingi huwaponja waliodhulumiwa nafasi ya kupata haki.
And one of them is the kangaroo courts, which in other forms I know the community will call as alternative dispute resolution. But when you come to sexual and gender-based violence, we don't have any chance. The government does not allow, even law does not allow for